Hebu tumtazame kocha mpya wa Azam FC Bwana Rachid Taoussi ni kocha wa namna gani? Mimi niseme tu ya kwamba ni miongoni mwa makocha kadhaa wenye mafanikio katika soka la Afrika. Akiwa na MAS Fez ya nchini Morocco aliwezesha kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2011, na baada ya hapo pia aliongoza jeshi hilo la MAS Fez kuchukua ndoo ya CAF Super Cup, lakini CV yake ya mashindano ya CAF haitofautiani sana na aliyewahi kuwa kocha wa Simba Abdul Haki Benchika. Kwa maana gani? Mafanikio yake kwa ujumla: Coupe du Trône 2011, lakini pia CAF Confederation Cup 2011, CAF Super Cup 2012, Morocco Under 20, lakini African Youth Championship 1997. Umri wake ni umri wa miaka 65. Lakini pia Azam FC wanaweza wakanufaika naye kwa sababu pia ana elimu ya viungo, yani wakati timu inapaswa kuwa katika benchi na mtaalamu wa viungo, yeye pia kocha Rachid Taoussi ni mtaalamu wa viungo, ambapo mnamo 1979 alipata shahada ya uangavu ya elimu ya viungo na michezo Sid Kasim Morocco, lakini 1980 mpaka 1982 stashahada ya kwanza ya sayansi ya elimu ya viungo Rabati Morocco, wakati 1987 mpaka 1989 stashahada ya pili ya sayansi ya elimu ya viungo Rabati Morocco. Kwa hiyo anayo mafanikio kadha kadha, lakini pia elimu ya ukocha 1987 1900 mpaka 1990 stashahada ya kwanza na ya pili CAF kutoka shirikisho la soka la Morocco Rabati Morocco. 1990 stashahada A ya UEFA kutoka shirikisho la soka la Ufaransa kituo cha Clairefontaine Ufaransa. 1995 stashahada A ya UEFA kutoka shirikisho la soka la Ujerumani Leipzig Ujerumani. 2005 stashahada ya juu ya ukocha kutoka kamati ya kimataifa ya Olympic Lausanne Uswisi. Kuhuisha stashahada ya ACAF Rabati Morocco. Uzoefu wa kazi 1992 mpaka 1993 US Sid Kasem Morocco, lakini 1993 mpaka 1995 Morocco under 16, lakini 1995 mpaka 1997 Morocco under 20. Bingwa wa AFCON Morocco 1997, robo finali ya kombe la dunia Malaysia 1997, lakini 1997 mpaka 1998 kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Morocco. AFCON 1998 Burkina Faso, kombe la dunia 1998 Ufaransa, 1999 mpaka 2000 kocha mkuu FAR Rabat, 2000 mpaka 2002 mkurugenzi wa ufundi Morocco, 2003 mpaka 2004 mkurugenzi wa ufundi Wydad Casablanca, wakati 2004 mpaka 2007 mkurugenzi wa ufundi Al-Shabab Al Arabi Club Dubai. Yako mafanikio mengi sana ambayo kocha huyu kimsingi yapata akiwa katika soka la Afrika na ni mzaliwa wa Morocco kama ambavyo tumemtazama. Kwa kikubwa zaidi kinachotia wasiwasi ni mkataba ambao wamepewa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni sawasawa na msimu mmoja. Msimu mmoja unajitamani vitu vingi sana ndani yake, ikiwemo aweze kuadapt kikosi kipya cha Azam FC, lakini mazingira, hali ya hewa, viwanja vya away, nafikiri anapaswa kupata nafasi zaidi walau misimu miwili, misimu mitatu, ili aweze kutengeneza kikosi kile ambacho anakihitaji, lakini hata yeye mwenyewe aweze kujitengeneza katika hali nzima ya kimazingira, hali nzima kuzungumza na wachezaji mbalimbali, hali nzima ya viwanja vya Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba hata katika lugha za Watanzania inapaswa zizingatie kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mafanikio yake makubwa kama ambavyo tumetazama ni katika soka la Morocco, na Morocco wana lugha ambayo wanaitumia tofauti na Tanzania.